Tanzania. Mayele ameshajieleza yeye ni mchezaji wa aina gani. Kwa watu wanaofuatilia mpira wanaelewa Mayele ni mchezaji wa aina gani, lakini kwangu mimi niseme Mayele ndio mchezaji bora wa Afrika. Labda nitumie hilo.
Mchezaji bora wa Afrika wa Tanzania.
Wa Afrika, brother.
Afrika how?
Hebu nisaidie, ni nani mchezaji gani leo wa timu yoyote ya Afrika ambaye amepiga goli tatu?
Atakuwa ni mchezaji bora wa wiki.
Nakuuliza kwanza kwa sababu hii ndo tumeanza na hatomaliza, kwa sababu Mayele hajaanza kufunga leo. Mayele anafunga almost kila siku. Umeelewa? Na mchezaji kama huyu ni mchezaji ambaye kwenye makosa mawili anayoyafanya beki moja analigeuza yeye kuwa goli. Sasa unapokuwa na aina ya wachezaji kama hawa, manake una kitu kilichokuwa bora. Sisi tunamshukuru na tunawapongeza viongozi na aliyemleta Mayele pia tunamshukuru kwa sababu Yanga tumetafuta mchezaji wa aina hii kwa muda mrefu. Wewe umesema mara mwisho ni Mrisho Ngassa ndo alikuwa alipiga hat-trick kwenye michuano kama hii. Sasa leo Mayele amefunga na bado ndio kwanza tumeanza. Kwa hiyo maana yake kuna kitu kingine anaweza katuofa zaidi. Hebu tuje kwanza hiyo next week tuone Mayele atafunga goli ngapi. Sasa hivi imefika hatua kwamba Afrika nzima wanaanza kujadili Mayele ni nani? Who is Mayele? Mbona anafunga sana huyu mtu? Mwanzo tulijua labda atafunga tu ligi za ndani, lakini tunaona sasa mpaka kwenye michuano ya kimataifa anafunga. Maana yake ni kwamba Mayele ni mchezaji mwenye kujitoa zaidi, mchezaji ambaye inawezekana anapotoka nyumbani, anapotoka kambini, anajiapiza ndani ya nafsi yake kwamba leo lazima nikaipiganie nembo ya klabu Yanga, leo lazima nikafunge. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unaona anatupa matokeo. Anakaa kwenye nafasi, ana uwezo mzuri wa kufunga, ni clinical finisher tunaita. Umeelewa? Kwa hiyo kwa Tanzania wapo wachache aina ya Mayele, lakini Mayele ni mmoja.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba baada ya mchezo wao kumalizika hii leo kule Malawi wamesema wao wameshinda na wameifunga timu nzuri, timu ngumu, lakini Yanga wametupa bomu eti kwenye maiti nyingi.
Yanga ni klabu ambayo idadi ya makosa utakayoyafanya ndio wao watayageuza kuwa magoli. Kwa hiyo tumecheza na Zalan, wamefanya makosa hayo, tumeyageuza kuwa magoli 4. Sawa. Simba tumeshawahi kucheza nao sisi. Walifanya makosa tukawaadhibu goli 2. Kwa hiyo sisi tutakufunga kulingana na idadi ya makosa utakayoyafanya. Sisi hatuangalii hii timu imetoka wapi, ina ubora gani. Umeelewa? Sisi tunachokifanya tunatoa kipigo kulingana na idadi ya makosa utakayoyafanya. Wao kama wameshinda hizo goli, sawa, na sisi tumeshinda 4, maana yake kwenye level ya Afrika na kwa hatua hii tuliokuwepo, mwenye goli nyingi ndio yuko vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo sisi wao waisha kucheza na timu hapa inaitwa, nimeisahau kidogo, lakini walifungwa kama hii Zalan. Umeelewa? Kwangu mimi kwanza Zalan ni bora kuliko hata wao. Kwangu mimi.
Yaani UD Songo?
Sio, sijui wao ndo wanakumbuka, mimi siwezi kukumbuka mambo yao, lakini nakueleza kwangu mimi Zalan ni bora kuliko hata hao wao walioshinda hizo goli mbili. So kwa sababu wiki ijayo wote tutacheza hapa. Wote tutacheza hapa. Basi tuone nani atafunga goli nyingi zaidi. Mimi nina uhakika nashinda goli nyingi. Je, wao wataweza?
Stephane Aziz Ki, baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanatarajia kuona mabao mengi kutoka kwa Azizi. Hivi Azizi mpaka sasa hivi ameshaonyesha kile kitu ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wanakitarajia kutoka kwake?
Unajua Azizi anacheza na nafasi gani?
Anacheza namba 10.
Unaijua kazi ya namba 10?
Namba 10 pia anafunga.
Kufunga ni kazi ya mchezaji yoyote yule, hata golikipa anafunga. Umeelewa? Lakini asipofunga golikipa utamlaumu, asipofunga beki utamlaumu. Kufunga kwenye football mtu yoyote anatakiwa afunge, kasoro mashabiki tu. Umeelewa? Kwa hiyo Azizi kama ametengeneza nafasi Mayele akafunga, Azizi amefanya kazi yake. Si umeelewa? Inachotakiwa kwamba Azizi acheze kulingana na mahitaji ya mwalimu. Mwalimu anataka achezeje, ikitokea amefunga it's okay, lakini huwezi ukamlaumu kwa sababu ya kufunga, kwa sababu kufunga ni swala la mtu yote anayepata nafasi kwenye box.
Kitu kinachofuata ni Mtibwa kabla ya mchezo wa marudiano ya na Zalan. Mtibwa wanasema wanaenda kuvunja rekodi ya mechi 41 pasipo kupoteza.
Kaka, yani unanichanganyia matembele, maharage, yani mimi nishatoka kupiga klabu bingwa mtu goli 4, unaanza kunitajia Mtibwa ndugu yangu. Uone kama unazidi kwa, yani unajua akili yangu haipo tena hapa. Kwa sababu timu ambazo nacheza nazo hizo nazozisema nilishapiga zote. Nilishapiga zote, ni kama makoloni na yarudia tu. Kwa hiyo wewe Mtibwa wanachotakiwa kufanya, waende wakatazame msimu ulioisha tuliwafanya kitu gani, tutaenda kufanya vile vile, lakini wajue wanaenda kucheza na klabu ambayo ukifanya makosa na kuadhibu hapo hapo. Kwa hiyo kama hawa wamekufa goli 4 na wao watakufa tu.
Ni swala la muda. Sisi kwenye swala la ndio maana nikawaambia watu, sisi sasa hivi imefika hatua kama tuna siku Nabi amefikisha ametimiza siku 505 hajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa nini tusijiite unbeatable?
So unbeaten, unbeatable.
Ah, Unbeatable, unbeaten ni kitu hicho hicho. Sawa? Unbeaten record, sisi tujiite unbeatable. Kuna watu wajiita unstoppable. Hivi unawezaje kujiita unstoppable wakati huo huo umekwenda kufanya pre-season na wachezaji fulani, umemaliza pre-season wale wachezaji uliofanya nao umewafukuza, wameondoka. Ulivyorudi umeleta wachezaji wapya, si ndio? Katika wale wachezaji wapya ulivyowaleta, mwalimu hajaribu kusuka kikosi, mwalimu kaondoka. Umeleta mwalimu mpya ambaye hakufanya pre-season, hakusajili mchezaji hata mmoja, alafu unajiita unstoppable. Ndio maana unapigwa saa 4, watu wanashangaa, unashangaa nini? Waliofanya pre-season hawapo, mwalimu aliyotengeneza timu hayupo, utapigwa tu. Sasa unapata wapi nguvu ya kujiita unstoppable? Sisi ndo tuna hadhi ya kujiita unbeatable kwa sababu ni kweli hatujafungwa. Sasa mtu anayejiona kwamba leo tumecheza na mchekea aje yeye.
Tarehe 13 pia naye alikuwepo hapa.
Kachezea, ndio ipo hivyo, una watachezea wengi tu, sio wao hapa watachezea wengi. Sisi sasa hivi hii kwanza goli nne ni kama tumewalipia wao kisasi. Wao walipigwa tano wakapigwa nne. Tumewalipizia, tumewasaidia. Walau sasa Afrika inajua kwamba kuna timu iliwahi kupigwa nne nje, leo kuna wenzao wamewarudishia zile goli nne. Ndio upendo, tuwafanyie nini zaidi?
La mwisho ili hapa, najua Jimmy Kindoki.